Mkuu wa mkoa, Mungu akutunze. Ni kijana mdogo, umepewa nguvu katika moyo wako za ajabu. Mkoa mzima tunaimba sifa zako. Juzi juzi ulikuwa kwenye msafara, mlikuwa mnaenda Matema. Watu walizungumza akasema huyu kijana laiti angekuwepo siku nyingi, Mbeya ingekuwa ya ajabu. Ulipokuwa unazungumza kidogo machozi yanitoke. Unagusa maendeleo ya Mbeya. Sisi watu wazima unatupa matumaini mapya. Eti Mbeya ianze kutegemea vijana kuendesha bodaboda? Unaniambia kwamba tunaanzisha viwanda vya parachichi, walime wapate vipato vyenye tija, tutasafirisha parachichi? Na kuwa kama naota ndoto. Uwanja ulipokuwa unajengwa, waliokuwepo walikuwa wanafikiria nini mpaka wewe ndio unashughulikia kupanua uwanja mzee? Nashangaa sana, umepewa vipaji vya ajabu sana. Siku zote mtu anayeshughulika na maisha ya mtu mdogo ametumwa na Mungu. Unaweza ukasema hivyo chama cha walimu kimetulia Mbeya, ni umetutuliza mzee. Umetutuliza. Nazungumza haya kwa niaba ya wenzangu mkoa wa Mbeya, lakini nazungumza kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa. Kwa maana ya taifa na ndugu yangu, tunazungumza haya na Deus, tunazungumza kweli. Mbeya hatuhangaiki, tuna mtu. Tuna jemadari wa ukweli. Unapoongea na viongozi unaowaongoza walio chini yako, unazungumza kwa mamlaka ya upendo mkubwa kabisa, na hawapati shida kutekeleza yale unayowaagiza. Tunakushukuru sana. Nachoweza kukuahidi, kuna upande mmoja unashughulika na siasa. Yakizidi mzee, chama cha walimu kipo kwa ajili yako. Kuna wakati unashughulika na utawala. Ninajua sifa za mtu kama wewe ambaye unajali kufanya kazi, hujali kutafuta sifa. Uwezo wako kujulikana unachukua muda mrefu, lakini najua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako itakufanya uonekane tu. Waliokuleta hapa Mbeya, kwa sisi wenyeji ni mkoa mgumu, ni miongoni mwa mikoa yenye shida, inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa, mvumilivu. Tunaujua mkoa huu, toka umefika umetuliza mkoa, unaingilia na kutatua tatizo na kumanage changamoto moja baada ya nyingine kwa utulivu mkubwa kabisa kabisa. Tunakushukuru sana. Kama kukiwa na shida usisite. Mimi nazungumza kama mjumbe wa kamati ya utendaji, nikikueleza hivyo, hatujakutana ana kwa ana mara nyingi, lakini sifa zako nimezisikia toka ukiwa Katavi. Kwa mjumbe mwenzangu kama dada Sabina alinieleza, Mwambola, mmepokea chombo, na kweli tumepokea chombo. Kweli tumepokea chombo. Wenzangu, tunadaiwa na mkuu wa mkoa. Kama yuko mbali na wazazi wake, sisi ndo wazazi wake. Kama yuko mbali na kaka zake na dada zake, sisi ndio. Sisi ndio wenye mtoto. Mkuu wa mkoa, tutakulinda kwa mawazo tulionayo, tutakulinda kwa mawazo, tutahakikisha tunakwenda na wewe. Tunakupenda, tunakupenda ile kweli, kwa sababu umekonga mioyo yetu. Mniwie radhi sana wenzangu, mambo ya huyu mtu ni makubwa. Kinywa cha mwanadamu hakiwezi kutimiza sifa ulizonazo. Nimepungua sana, lakini najua Mungu atanijazia. Ninachokuahidi, Kwa pamoja na wewe.